Unaposikia neno kuzimu, hapana shaka kabisa unajaribu kutengeneza picha ya eneo fulani hivi la mateso na la kutisha, si ndivyo? Na kwa wale wa Kristo, kuzimu imetajwa katika Biblia Takatifu, na upatapo wasaa kasome Ufunuo 20 mstari wa 3. Hii inaonyesha ya kuwa haya ni mambo ya kidini kabisa. Hivyo ukimweleza mtu kuwa umefika mlango wa kuzimu angali uko duniani, basi lazima kushangae. Kama ambavyo wewe utashangaa baada ya kusikia uwepo wa eneo hilo duniani, ndivyo ambavyo wengi wameendelea kushangaa na kujiuliza, je, inawezekanaje? Na kama ni kweli, je, wamegunduaje? Ina maana wapo waliowahi kuutumia mlango huu kwenda kuzimu? Ni maswali mengi sana ambayo wengi hujiuliza, lakini hapa na kuondoa utata kabisa na nakufahamisha juu ya eneo hili la kipekee duniani. Door to Hell, yaani mlango wa kuzimu. Hii ni kreta ya gesi ifahamikayo kama Darvaza Gas Crater inayopatikana mji wa Darvaza katika nchi ya Turkmenistan inayopatikana Asia ya Kati. Taarifa zinasema kuwa eneo hili lilianzishwa mwaka 1971 na kikundi cha wataalamu wa miamba kutoka nchi za Kisovieti ambao walikuwa wakichimba mafuta katika eneo hilo. Kilichosababisha hadi kutokea kwa kreta hii kubwa ni uzito wa mashine na vifaa walivyokuwa wakitumia ambavyo vilisababisha eneo hili kuporomoka na kusababisha kutokea kwa shimo kubwa chini ya ardhi lililokuwa eneo lenye gesi asilia. Taarifa zinasema kuwa wataalamu hao wa miamba, kutokana na kuwa na woga wa kusambaa kwa gesi zenye sumu, waliamua kulichoma eneo hili ili kuzuia kusambaa kwa gesi hatari ikiwemo gesi ya methane. Lakini jambo la kushangaza ni kuwa eneo hilo liliendelea kuwaka moto tangu mwaka 1971 hadi leo hii. Hiki sasa ndicho kilichopelekea wakazi wa maeneo ya karibu na eneo hili kulipa jina la mlango wa kuzimu ama geti la kuzimu. Bila shaka sasa unaanza kupata picha halisi. Ripoti mbalimbali zinasema kuwa kreta hii imeendelea kuwaka moto na kutoa harufu ya gesi ya salfa inayoungua, huku ardhi ya eneo hilo ikiendelea kuwa ya moto kutokana na moto kuwaka muda wote chini ya ardhi. Shimo hili ni kubwa na inaelezwa kuwa upana wake ni mita 69 huku urefu wake ukitajwa kuwa mita 30. Kreta hii imekuwa eneo maarufu sana kwa kuwavutia watalii kutoka sehemu mbalimbali duniani, ambapo inaelezwa kuwa tangu mwaka 2009 zaidi ya watalii 50,000 wametembelea eneo hilo. Hata hivyo, bado watu wengi wameendelea kulifahamu eneo hili kama mlango wa kuzimu, na hatua hii ndiyo inayopelekea watu wengi kutoka kona mbalimbali duniani kuvutiwa na kulitembelea eneo hili. Ukweli ni kuwa eneo hili si mlango wa kuzimu kama ambavyo wakazi wa maeneo ya karibu wanaliita. Sababu kubwa iliyowafanya waliite eneo hili mlango wa kuzimu ni moto unaowaka kwa zaidi ya miaka 40 bila ya kuzimika katika shimo hilo. Kwa habari za kipekee katika dunia, usiache kuwa karibu na channel hii kwa kubonyeza subscribe pamoja na notification button, yani alama ya kengele, ili tuzidi kuwa pamoja katika video zinazofuata.